Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Ahibati fillah, usikum wa iyaya bitaqwallah faqad faza almuttaquna. Ndugu zangu katika imani, leo tutakumbushana kuhusiana na aya Allah tabaraka wa taala iliyopo katika surati Al-A'raf aya ya 120. Allah anasema ya kwamba wa ulqiya saharatu sajidin. Allah subhanahu wa ta'ala anatukumbusha kuhusiana na kisa cha Nabiullahi Musa alayhi salam pamoja na adui wa tauhidi ambaye ni Firauni alayhi min Allahi ma yastahiq. Ndugu zangu katika imani, Nabiullahi Musa alayhi salam ni mtume miongoni mwa mitume wa Allah, ni ulul azmi minar rusul, katika mitume waliopambana, waliopatwa na misukosuko kwa ajili ya kutangaza kalimati tauhidi. Na hapa ndugu zangu katika imani, ifikie hatua yani akili ipewe nafasi ya kufikiria. Baadhi ya viongozi Allah tabaraka wa taala waongoze, wanawabana wale wafuasi wao kwamba yani wasiwe na namna ya kufikiria katika mambo ya dunia, katika uongozi ndani ya nchi. Yani ikionekana tu amepatikana mtu wa kuwashtua, mtu wa kuwakumbusha kitu fulani, wanampiga vita, wanamwambia ya kwamba huyo ni muharibifu. Kwa nini? Kwa sababu yule mtu anataka kuwainua, anataka kuwaamsha watu wamelala, fikra ya mtu mmoja. Yani watu milioni, watu mamilioni na mamilioni wanaongozwa na fikra ya mtu mmoja. Yule mtu akipatia, akikosea, ni kufuata tu, na wala hakuna kubisha wala hakuna kuuliza. Sasa Nabiullahi Musa alayhi salam akatumwa na Allah tabaraka wa taala kwa ghardhi hiyo, kwa sababu hiyo, kwa lengo hilo, kwa ajili ya kuwazindua na kuwaamsha Bani Israil kutokana na utumwa waliokuwemo wa Firauni, namna alivyokuwa akiwatesa, anawatumikisha, hakuna mshahara, anawaadhibu wale anaowataka, anaua wale anawataka. Yani ilikuwa ni alfisadu fil ardh, ufisadi umekithiri katika mgongo wa ardhi, ndugu zangu katika imani. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala kwa hikma zake na mapenzi yake akamtuma Nabiullahi Musa alayhi salam kwa Firauni pamoja na watu wake ili kuwaokoa Banu Israil. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, Nabiullahi Musa alayhi salam ikawa ni sababu ya kuwainua na kuwazindua na kuwaamsha Bani Israil. Akili yao ilikuwa imelala kwa kumsikiliza mtu mmoja tu. Na ndiyo angalia zama tulizonazo ndugu zangu katika imani, katika nchi nyingi duniani, yani wakitokea baadhi ya watu ambao wanawakumbusha wenzao ya kwamba hapana, mbona tunaonewa, mbona tunadhulumiwa, mbona tunafanyiwa hivi, wale watu wanaonekana ya kwamba hawafai katika jamii, wanaleta vurugu, wana maneno ya kuchochea, wanakamatwa, wanafungwa, wengine wakisalimika na kufungwa wanauawa. Ndiyo njia ambayo Firauni alikuwa anaitumia ndugu zangu katika imani. Kwa yatakiwa watu wawe makini ndugu zangu katika imani. Ukiona mtu anakuelekeza katika mambo ya kheri, wallahi mshukuru Allah tabaraka wa taala. Fahamu ya kwamba Allah anakupenda wewe, na laiti Allah asingelikupenda asingekutumia huyo mtu. Angalia ukisoma katika surati Yasin, katika aya ambazo Allah tabaraka wa taala amezitaja, Allah anasema wadhribu lahum mathalan ashab alqarya idh jaahum mursalun, ebu wapigie mfano, waambie habari za ashabu alqarya, watu wa kijiji fulani wamefikiwa na mtume anawaelekeza, haya ni mambo ya Allah, fanyeni hivi, fanyeni hivi, wanakataa. Allah subhanahu wa ta'ala akaongeza mtume mwingine kwa ajili ya kumpa sapoti yule, akakataa. Watu wanakataa.
Allah hakuchoka, fa'azzaznahum bithalith. Allah wale mitume wawili akawaongezea mtume watatu, hawataki haki. Akatokea mtu mbali, wajaa rajulun min aqsa almadinati yas'a, mtu kutoka mbali huko anakuja tena anakimbia, anawaambia watu wafuateni mitume wa Allah, wanakuamrisheni muabudu Allah mmoja, msiabudii vitu ambavyo havifai. Yule mtu akampiga hadi wakamuua. Katika vitabu vya tafsiri wameandika anaitwa Habib, kauawa. Kwa nini? Anawaelekeza watu katika mambo ya kheri. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia dukhulul janna, wamekuua kwa sababu ya kuwalingania watu katika kheri, hebu ingia peponi. Qala ya laita qaumi ya'lamun, laiti ummati wangu, laiti watu wangu wale walioniua wangeona hii fursa niliyoipata kwa Allah tabarak wa taala, sijui ingekuwaje. Ndugu zangu katika imani, Nabiullahi Musa alayhi salam akawaongoza Bani Israil, akawazindua Bani Israil, lakini Firauni hakukubali kwamba huyu anakuja kuleta ukorofi katika mji, anataka wazindue hawa waliolala hawa, ili na wao waelewe haki zao ni zipi. Akaanza vitimbi kwa Nabiullahi Musa alayhi salam, akasema huyu ni mchawi mkubwa, huyu nini. Nabiullahi Musa alayhi salam alikuwa na fimbo. Allah subhanahu wa ta'ala alipomwambia chukua ile fimbo, akamwambia itupe chini. Ile fimbo ikageuka nyoka. Nabiullahi Musa akageuka anakimbia. Allah anamwambia usikimbii, hebu rudi chukua hiyo fimbo. Akaishika ile nyoka ikageuka kuwa fimbo vile vile. Kwambia hii ni moja miongoni mwa muujiza, utaenda kupambana na Firauni. Akaitupa mbele ya Nabiullahi Musa, mbele ya Firauni, Nabiullahi Musa alayhi salam. Firauni akasema huu ni uchawi. Wale washauri wabaya, washauri wabaya, bithanatu su, mawaziri ambao hawafai, badala ya kukuongoza wewe kiongozi katika njia iliyonyooka, hao mawaziri, wabunge, sijui watu gani walioteuliwa, wanakuongoza katika mambo ambayo hayafai.